Okay, mimi ni Bakari Kiwingu na hii ni A Digital, na leo tumetembelea katika tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi. Kubwa ni kuzungumza na mashabiki na viongozi wa Simba wa tawi hili la Mpira Pesa hapa Mikumi kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho, ambapo Simba ndiyo mwenyeji wa mchezo huo dhidi ya Yanga, ambapo mchezo utachezwa majira ya saa 11. Na hapa tumefika katika tawi la Mikumi hapa Magomeni jijini Dar es Salaam, na hapa tuko na shabiki kindakindaki MC Petiti, wengi wanamfahamu kama mzee wa Lingala. Wenyewe wanasema hivyo. MC Petiti, mambo vipi? Kariakoo. Sango nini? Tomboka papa.
Malamu makambo nyonso eza pepele pepele.
Yeah.
Lobi tozobeta bango fimbu na fimbu na fimbu. Oyebi sikoyo Simba eza ekipe monene na kati ya mboka oyo ya Tanzania. Ba ekipe lisusu bazokeba na biso fort. Tanzania sasa hivi wanajua Simba ndio timu kubwa na matimu ingine zinaogopa. Na ndio maana hata ukiangalia hii machi jinsi ambayo ipo, kuna watu wanatamani ingesogezwa mbele. Mpinzani anatamani hii machi ingesogea mbele kwa sababu ukiangalia Simba hii sio Simba ile ambayo huwa wanakutana nayo mara zote, na hata ukiangalia Simba jinsi ambayo imejipanga wachezaji na hata wa viongozi na hata washabiki, maandalizi imekuwa iko juu sana kuelekea katika machi, na imani kesho Simba ushindi. Imani yangu iko juu sana juu ya machi ya Simba kesho kukamata ushindi.
Mpinzani wenu wa Yanga anajisifia na kikosi bora, lakini nyie bado Simba mnajitafuta. Wewe unazungumziaje Petiti?
Tunasema, unajua tunasema kikosi bora kwa sababu ya performance. Hatusemi kikosi bora kwa sababu ya majina. Ukiangalia Simba ndio timu ambayo na wenyewe wapinzani wetu. Simba tunasema tunao kikosi bora pamoja na kwamba sisi ndio tunaunda timu, ila tunao kikosi bora kuliko wao. Katika hizi machi za ligi ambazo zimechezwa sasa hii, machi zote nne, pamoja na kwamba sisi tulidraw na Coast, lakini wenyewe walishinda machi zote. Lakini ukiangalia au ambao wanao kikosi bora, machi zote wamestruggle sana kukamata ushindi. Machi na
Wanasema waliwafunga goli 5 wakawafunga na goli 1.
walistruggle sana kupata ushindi katika machi zao. Angalia machi zote Simba sisi, ushindi ndogo ni ushindi ya goli moja ambao tulishinda, lakini machi zote ambazo tulishinda goli 2 plus. Lakini wenyewe angalia maushindi zao goli moja tena, hapo ukiangalia ni kwa shida sana. Yanga wana struggle kukamata ushindi. Simba ni timu ambayo tayari inaingia ikiwa na ushindi, kwa maana goli moja na kwenda mbele, imekuwa nyepesi kukamata ushindi ndani ya ligi katika hii match ambayo tuko tunacheza. Match na kosi, kuna makosa tu ambayo yalitokea yakapelekea matokeo kakua vile, lakini haiondoi ubora ya Simba ambayo iko nayo tofauti na wenzetu. Angalia, wanashinda ila furaha hamuna. Wanashinda, ushindi wao inakuwa ya tabu sana. Manake sasa Simba anaingia katika machi hii akiwa ana uwezo ya kushinda na kupata ushindi wa goli moja na kuendelea. Kwa hiyo ndio anasema sisi tunayo uwezo ya kukamata ushindi siku ya kesho. Wanao kikosi kali kwa sababu ya majina, ila ndani hamuna kitu
Kwa hiyo nini wa mashabiki na wapenzi wa Simba watarajie kuhusiana na mchezo kesho?
kikubwa, ushindi. Kama patatokea matokeo tofauti tunasema no football, ila kikubwa mimi naamini mimi katika match ambayo siko na pressure ni match wa kesho
Tukushukuru sana MC Petiti.
Match wa kesho siko na pressure, na mimi tunakamata ushindi, tunashinda. Tuko na timu tuzana ekpe bien makasi. Tuzana ekpe vraiment elekiba ekpe basusu ya mboka ya Tanzania. Sisi tunao timu kali kuliko matimu. Kesho ushindi master. Na sasa saa ngapi tunaongea hapa? Saa 11 dakika 13 kwa kesho tunasema ya mchezo.
11.
Muda huu hapo tayari tushakamata kona kama mbili. Mpinzani kocha hapo ni anafoka tu. Na hivyo anajua kupanic kesho dakika ya 13 tayari panic iko juu. Kwa na imani kesho ushindi ipo master.
Kushukuru sana MC Petiti.
Messi.